Tasoma Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 9 hadi mstari wake wa 11. Kwa aya 11 ndiko kutapatikana somo letu. Matendo ya Mitume sura 1 aya 9 mpaka aya 11. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi iyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina na uketi. Neno ambalo tutakuwa nalo katika hii wiki yote linapatikana pale kwa aya 11, nalo linasema atakuja jinsi iyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Ile ndio neno tutazungumzia hii wiki yote kwa habari za kupaa kwa Yesu mbinguni. Ninarudia, ninasema hii wiki yote tutajifunza maana ya hili neno, atakuja jinsi iyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Sijui hili somo nilianzeje katika ingilio, lakini niwaambie kwamba Kristo Yesu alikuja mara ya kwanza akiwa na lengo la ukombozi, la kukomboa wanadamu. Hiyo ndio ujio yake ya kwanza. Amekuja akiwa na lengo la ukombozi, la kukomboa wanadamu. Hapo alikuja kama mwana-kondoo, lakini pia hapo alikuja kama mtetezi, mtu mwenye anakuja kuplede makozi za washitakiwa. Alikuja akavaa mwili, amevaa mwili ili apate kuishi yale magumu ya wale ambao wanakuja kuplede cause yao. Hangeweza kutukomboa na dhambi na havai mwili, sababu mwili ndiyo inakuwa shamba la vita yenyewe ya dhambi yanakuja kupigana nayo. Sasa hangeleta condamnation ya mwili, ya magonjwa, ya dhambi na havai mwili. Nafasi nyingine inasemeka yeye naye alivaa mwili akateseka ili awasaidie hao watakaojaribiwa nyuma yake. Kristo Yesu alisikia njaa ili kwamba awasaidie watakaosikia njaa. Alisikia kiu, mnajua ile. Alipatwa uchovu, mnajua ile. Kitu kimoja tu ambacho hakukifanya sawasawa na sisi ni dhambi. Lakini huu mwili na njoo yenye Yesu alivaa hii. Sasa ndio maana lile neno kwa Waefeso linasema tufanye nguvu tufikie kimo cha Kristo.
Amina.
Maana yake hivi tulivaa mwili naye alivaa, tufanye effort tufikie taye yake, tufikie kimo yake. Inamaanisha nini? Inamaanisha na sisi tuvae mwili bila dhambi. Haiko pua sawa yake, haiko urefu sawa yake, unene sawa yake, hapana. Lakini kwa ili tukuefikia lile neno lenye Yohana anasema haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa, Maana atakapodhihirishwa mwana wa Adamu tutafanana. Itatangulizwa kwanza kwamba tuvae mwili sawa na yeye, lakini tusifanye dhambi sawa na yeye. Ili inawezekana, sababu semperatif anasema iweni watakatifu kama vile alivyowaita alivyo takatifu.
Mtakatifu.
Mnaelewa lile neno Petro wa kwanza 1:16 hadi 19 na Walawi 2:18 hadi 19. Ile ilimtia maobligation, akaishi na watu 33 ans, miaka 33, akakula nao, akatumika nao, akavaa nguo zao, akaishi nyumba moja na wao, akala chakula kimoja na wao, wakafanya madeba na wao, akazungumza na wao, akatembea na wao, ile yote. Hii kipindi ilikuwa na sehemu mbili kubwa. Hii kipindi ya maisha ya Yesu Kristo hapa duniani ilikuwa na sehemu mbili kubwa. Sehemu yake ya kwanza ilikuwa ya kuhubiri habari njema. Hii tunaisoma katika Injili ya Yesu Kristo kama Luka ameandika sura 4 aya 43. Injili ya Yesu Kristo na Luka akawa mwandishi, sura 4 aya 43. Nayo inasema katika jina la Yesu, akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Niko sasa sina mtu hata mmoja hapa walia koninganga baniene nandi mtu. Anarudilia mwenyewe anasema, akawaambia imenipasa kuhubiri. Mnaelewa hapa? Imenipasa. Neno la mwisho, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Ile ndio sehemu ya kwanza, imperative. Kama nilivaa mwili, kama mimi nakuja kukomboa, sasa nimekuja kwanza, cha kwanza nitangaze habari njema, nihubiri. Ukisoma Injili ya Yesu kama Luka ameandika, utaona anazirudilia tena. Sura 8 aya ya kwanza. Luka sura 8 aya ya kwanza anairudilia tena, anatimiza sasa, sababu hapa alizungumuza, lakini nafaa tuone kwenye ametimiza. Nasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka. Biblia inasema akifanya nini? Akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na rudi, akifanya nini? Akizunguka wapi? Katika miji. Miji maana yake nini? Village. Hapana, village. Miji maana yake village. Miji ni vile na vijiji ni village. Akizunguka katika miji maana yake de ville en ville na vijiji, mumakampani, muma interieur, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa yakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Nafuata neno moja, sehemu ya kwanza ya maisha ya Yesu. Hii ilichukua miaka 30 yote, sorry, miaka 3 yote ya maisha yake, akihubiri, akitangaza. Ile kipindi ya kwanza ya maisha ya Yesu Kristo ilikuwa na sehemu zifuatazo. Moja ni ya kuwajulisha juu ya ufalme. Mbili ni kuwafungua, la deliverance.
Tatu ni la guérison, ni kuwaponya. Hii mambo matatu njo ilikuwa imeconstitue ile sehemu ya kwanza ya maisha ya Yesu. Kwa jinsi kwa nahubiri habari njema ili watu watubu, ili watu wabadilike, wapokee ufalme. Ilisindikizwa na jambo la pili, nalo ni gani? Ilikuwa ni deliverance, ni kufungua watu, ni kuwa deliver, ni kuwaondoa katika vifungo vyao. Ilisindikizwa na sehemu ya tatu, nayo ni gani? Mbona hamsemi? C'est la guérison. Ni watu kufanya nini? Ni watu kupona magonjwa yao. Unaona, yeye mwenyewe alitangaza pale kwa Injili ya Yesu kama Luka ameandika sura 4 aya yake ya 18. Nasoma katika jina la Yesu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Ile ndio cha kwanza. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwa deliverance, na vipofu wapate kuona tena, na kuacha huru hao waliotekwa, waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Kubaliwa.
Baadaye Biblia inasema sasa alimaliza kutangaza mabranche za ministere yake. Soma aya 30. Iko sawa, tuko pamoja. Akafunga chuo akamrudishia mtumishi akaketi. Ilikuwa ni annonce ya yenye ilimleta. Nini yenye ilileta? Na hii inapaswa isindikize Injili. Ndiyo maana hata kabla ya kupaa aliwaambia kwa Marko 16:16 akawaambia nini? Nadhani mwenyiko pamoja na mimi anasikia tunaelekea wapi. Injili ya Yesu kama Marko ameandika 16:16 akawaambia, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Utahukumiwa.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, mtashika nyoka hawa na wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Nange.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa sababu gani? Kwa sababu alielewa nyuma yake ile ministere ya evangelisation itaendelea, sababu amewapa injili, amewapa evanjili, na nyuma ya evanjili inafaa wafanye evangelisation. Amen. Injili ni kwa bure, lakini evangelisation iko cher. Mkwe mnaelewa ile itilafu kama Wakristo. Muache zile habari za kusema mmepokea bure na mnatoa bure. Tumepokea injili bure. Naeleweka? Mesa tunaenda kuipeleka kwa watu, tuwaevangelize, tuwalete kwa Kristo, inaomba gharama. Ni malipo, c'est cher. Kristo alielewa kama inaomba ni transfere hii ministere kwa wanafunzi wangu mbele mimi niende. Ndiyo maana niko na metode nyingine ya kufundisha, naamini mnanielewa tu. Ndiyo maana kwa injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura zake 17, tuangalie injili ya Yesu Kristo sura zake 17, tusome aya ya ngapi? Ninasema injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 17. Ninaweza kuruka mbio mbio juu nikingali ndakuwa irudilia. Nianze aya 14. Nasoma katika jina la Yesu. Mimi nimewapa neno la. Nimewapa nini? Voilà, c'est ça l'évangile. Ametupa. Haleluya. Eske tuko pamoja? Ile ulinipatiaga na mimi juu mimi najua muda yangu ya kufa na kwenda imekaribia, nimewaachia. Nimewapa. Nimewaachia vile vile nilivyokuwa nikitembea vile niko. Hamwezi elewa na siendelee.
Inasemaje? Na ulimwengu imewachukia kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Sijui kama uko mnaelewa kwenye nilishafika. Alituma ulimwenguni namna gani? Alipewa ministere, alipewa huduma ya kwanza ahubiri. Nyuma ya kuhubiri, mbona msemi afungue, na nyuma ya kufungua afanye nini? Aponye. Kama mkanisa hamuna injili iletayo toba ili watu waingie ufalme, haina kanisa. Kama kanisa watu hawafunguliwi mle ndani, wahakikishe vifungo vyao vya miaka vimeanguka, haiko kanisa. Kama mle ndani hamuna uponyaji, watu waseme nilikumbwa na magonjwa ya miaka fulani, lakini imekoma, imeisha, ni kusema hawako mu ministere ya Yesu. Nilisema iko sana, niko mimi peke yangu. Aya yake ya ngapi? Njoo muelewe. Ninataka aya yake ya 22 naisoma katika jina la Yesu. Au nianze 22. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. En d'autres termes, mbele amalize ile ministère, juu hii ni enseignement zeziko tu juste kumwishi ya hii huduma ya kutangaza injili ya Yesu. Alikuwa anaelewa ninataka kuiendea sehemu ya pili ya maisha yangu. Juu sehemu yangu ya kwanza ni ya kuhubiri, ni avani na niende kwetu. Inafaa nihakikishe sitaacha sehemu iende na mimi. Inafaa nibaachie remise reprise vile nilihudumiaga, na ndio vile nao wakwe wanahudumia. Jusqu'à ce que même prière yake anasema hivi, hata ule utukufu ya ulinipatiaka nayo mimi nawatransfer. Kama juu ya nini nakosa msikilizaji mwingine, sikia sasa tunaungana naye hata kidogo hapa. Sijisantiri sawa, niko na mwenyiko anaelewa kabisa profondeur ya niko hapa. Nilibambia mkwe mnaacha zoezi ya mahubiri ziko superficiel. Mkwe mnajiarrange tuchimbe Biblia tuisemeshe. Ni vile safi au haiko vile? Tuichimbe tuisemeshe. Hapana tu twende tunahadisia akapanda milima akashuka mabonde akafanya hiki, hapana. Ile Yesu alielewa hii parole yake, alielewa niko na clôturer sehemu ya maisha yangu ya kwanza ambayo ilikuwa na zile sehemu nne kubwa, na alikuwa anaelewa niko kumwisho. Inaomba nizitransfere kwa wale wataendelesha ministère après moi. En d'autres termes, Yesu alikuwa mzazi mzuri mwenye ana fitina, mwenye anataka après yeye. Hatuna muda mrefu, inaweza kuwa devoir yako. Mpaka siku ingine anaambia wanafunzi we walimfuata, ninawapa neema na ruhusa ya kutenda hata zaidi ya ile nilitenda. En d'autres termes, sina wivu nikisikia mnaponya, mnafufua, mnadelivre na mnahubiri. Ile inanipatia picha ya Elia na Elisha. Elisha anamwambia unipatie roho yako mara mbili, oro mimi niko nayo mara moja. Yeye anasema kama we ni baba mzuri unitilie mikono nifanye fuade ya ile yenye ulifanya. Entre parenthèses, hii ndio ilikuwaga sehemu ya kwanza ya maisha ya Yesu. Sehemu ya pili ya maisha ya Yesu ilikuwa ni kufa. Na alitoka mbinguni na naelewa maisha yangu ina vipindi vingapi? Viwili. Cha kwanza ni kuhubiri, na ya pili ni kuteseka nife.
Nirudie nyuma njo mwelewe. Yesu alielewa kila kipindi ina muda yapata taille. Msiwaze Yesu alistope kuhubiri kwa sababu watu wamekinai mafundisho yake. Mnaelewa ile? Msie kukinai, mnaelewa? Kukinai maana yake haiko kuchoka. Meni kukinai ni wakati unakula chakula kisha unaanza sikia kumwanzo uliipenda, mimi nafika kiasi ukianza iangalia hapo nasikia sasa utatupika. Nasikia kichefuchefu. Inakukifu, inakukinai. Mungu awawezeshe. Yesu hakuacheka kuhubiri juu batu balishachoka mahubiri yake, hawaipendi tena. Kuna wale wenye hawakumpenda, ikumbukwe kwamba kuna wengine walifurahia sana mafundisho ya Yesu Kristo. Amen. Aseme siku moja Yesu alikuwa sawa vile mashinji, iko anafundisha, iko mubato mkachomo, akasikia sana choka maraba, akasema inaomba nivuke omwe ngambo za laboti niende fanya nini? Niende pumzika. Mebatu wakasema huyu papa iko na maneno mazuri yanajenga roho zetu. Hapo Biblia inasema wanakimbia kumugulu kuplashe ferouge. Yesu sana fika na wote anakutana yeye alienda na wote walishakuwa pale, wanaona mzee, hautapumzika utufundishe. Ni kusema kuna wengine wenye walikuwa na kiu ya neno. Na njoo nilianza nayo, niliwaambia, nimeambia Mungu anipe roho ya kulizika na kutosheka na effectif ya watu ya Nayoti. Jini nimegundua kama Nayoti mko tu gisi mko. Mungu awabariki. Inaomba tu turizike, kama ni 10 ilikuya, kama ni 20, kama ni 30. Juu tutafika kwenye akili zetu zinakrakesa, tunataka mpaka bote bafanye nini? Bote bakuye. Oro na Yesu naye hakufikisha wote. Hata Yuda alimshinda, Paulo alimfanyia kesi na alimshinda. Nenyibe muko mnakuya, Mungu awape neema muwe wasikilizaji na muwe watendaji. Na msiwe na tabia ya kubadilishana. Ulikuya leo naambia mwenzako ninaogenda kwa chinguliro lukoso. Nilikuya. Mungu awape ile uhuru. Yesu yeye anaelewa hata watu wanafurahi, wanajengwa, wanabarikiwa, lakini maisha yangu ina sehemu ngapi? Mbili. Hii ya kwanza isinidistrere kuya ngapi? Oro ya pili njoo ya mubaya, lakini alitamani aifanye nini tu? Aifikii. Alitamani tu aingie hapo. Oro bila ya hii ya pili, ya kwanza haingekamilika. Watu wangemwelewa tu Yesu superficiellement, wangemwelewa kiakili, wangemwelewa kiujuzi. Oro sehemu ya pili njoo inaleta sasa ukombozi. Vile ile ya kwanza alianza na ni vile atasema ya pili. Ya kwanza sana itangaza aliangaje? Kumbe hatukuwa pamoja. Hapana. Imenipa. Donc iko verbe falloir. Que je le veux ou pas, nitake nisipotake. Imenipasa nihubiri Injili. Vivyo hivyo tuangalie eske na sehemu ya pili ambayo ni mateso ya ukombozi, vile navyo ndivyo imeanza. Mathayo Mtakatifu, Injili ya Yesu kama Mathayo. Mungu akubariki baba juu ulikuja leo, uende uzisha sasa masashe, na Mungu akubariki na ukuye tena kesho. Mathayo 16:21. Mathayo 16:21. Nasoma katika jina la Yesu. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba wameyafika. Wameyafika. Sino mungekuwa mmefika mungesema. Tangu wakati huo Yesu, tangu wakati huo ni kusema gani? Tangu sasa alielewa kama huduma yangu ya kwanza inafanya nini. Mimi naona watu bangali wanafurahi mahubiri wanachangamkia, mimi nasikia kalenda yangu inafanya nini? Inaisha. Tangu wakati huu Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imemupasa kwenda Yerusalemu na kupata Mateso kidogo, kumbe hatuko pamoja.
Mengi.
Na kupata mateso mengi kwa wanani? Kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kufanya nini? Na siku ya tatu
Kufufuka.
ni pale wanafunzi saba waliona jinsi mwanaume alikuwa anahubiri anatangaza, hawakomprendre ile neno.
Vya kufa.
Wewe huko unafufua watu na anaweza kukuua.
Ilikuwa vya kufa
Unatembea yulu ya maji.
na mai.
Na wengine wakakumbuka, mbona juzi walitaka kukusukuma? Mnakumbuka hapo yasoma pale kwenye saa Yesu alikuwa anahubiri, aseme waandishi na makuhani na Mafarisayo wakafanya circle. Wakazungulukia Yesu pale kwa alikuwa anahubiri mchisihe mumlima, wanaenda wanambeba hivi, wanambeba hivi, wanambeba kwa wanajua kama pale mbele kuna kuwaga nini.
Shimo.
Kunakuwa shimbako, wanamzuia asipite njia ya kushoto ya kume ya mbele, wanamfuata ile yenyiko watu.
Ndio msukumo.
Baende asiba alikuwa wanachunga sana fika karibu na ile shimo na ile shite wamsukumi.
Wanasukuma.
Ndio alitoweka. Wengine wakasema mimi anaweza kuvuka. Sijuzi alitoweka. Walitamsukuma hivi akafanya nini?
Kawatoka.
Akawatoka mo very very.
Kisha kufe.
Yeye na Petro yeye juu ilikuwa tabia yake, siku nyingine anamwambia mzee, usipimane tena kusema vipi. Biblia inasema Petro akamkemea Yesu. Juu tu nini? Juu Yesu ana annonce deuxième partie ya maisha yake, ya kwamba mimi naenda kufa. Hatuwezi kupata exaltation nous comme les chrétiens. Exaltation maana yake kuinuliwa, kunyanyuliwa, na tukwenda zile sehemu mbili. Moja kutumika, mbili mateso. Usishangae baada ya kuhudumia ajabu ndio mateso inakuyaka kuliko mateso ikuye baadaye uhudumie.
Evadi.
Neni huduma ndio inatangulia na nyuma ya huduma ndio jaribu.
Kisha mateso za nguvu.
Kusudi nyuma ya pale tupate matunda ya vile viwili, na hiyo ni exaltation.
Ya.
Na wale wenye wameitwa na Mungu wanapaswa kuelewa maisha yetu. Cha kwanza, simuone kwenye ningekuwa mpagani ningesema kwenye Bwana wetu alitusemea maneno mabaya. Ne kwenye Bwana wetu alitusemea maneno mazuri, tu tuko wa Kristo. Akasema vile nilivyoenda na ndio vile. Na vile ulimwengu haikunipenda, mimi nasema nayo isiwapende.
Na nia haitawapenda.
Vile ilivyonichukia navyo itawachukia. Sasa tutahepa lile neno.
Ewe na
Ni maombi gani itatukwepesha lile basi? Halipo.
Wa mafao.
Ndio neno yalituacha. Huduma kwanza, nyuma ya huduma mateso, nyuma ya mateso exaltation, kuinuliwa.
Mateso
Amen. Marko sura 8. Eske Mathayo tu ndio anaanza vile imempasa au Marko naye anasema nini? Marko sura 8 aya yake ya makumi ngapi? Nione aya ya 31. Marko 8 aya ya 31. Naisoma kwa jina la Yesu. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso ngapi? Mengi, na kukataliwa na wanani na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na wanani na kuuawa, na baadaye siku ya tatu.
mengi na wazi kufufuka.
Mungu awe pamoja nasi. Eske mko mnaelewa introduction yetu au hamuelewi? Eske kweli yale yalitendeka yakutendeka? Alihubiri, aliteseka, alikufa, alifufuka.
Ndiyo sana.
Wala. Ile ndio sehemu ya mateso yake. Sorry, ya maisha yake. Bea mu introduction yangu ni gani? Mimi namaliza a. Kristo Yesu nyuma ya kufanya hii huduma anajua kwamba angali atakuja tena. Alikujaga mumwili, anakuja kutukomboa. Amemaliza ile kazi ya ukombozi. Si reserte na ikakamilika kweli kweli. Tumeokoka tukuokoka. Aho.
Sauti zinashuka.
Echikono chama mwigiriza na kachidose bantu bali boshi.
Eri baokosire.
Eri baupoza bali boshi. Eri basikilizaji, eri batazamaji. Bwana awe pamoja na sisi. Kuja huku itakuwa ni kuja sasa kutuokoa kikamilifu. Alikuja ya kwanza kutuokoa toka dhambi. Me ujio wa pili itakuwa ni kuja kukamilisha wokovu wetu. Ile ndio tutaita mwamu ya kuokoka sasa. Juu hapa wokovu yetu ingali hatarini. Ndio maana aliwekaka neno msala ya baba yetu, mseme ninyi wenyewe, utuokoe na ule. Mlishasema utupe chakula chetu cha kila siku juu ya njaa. Ile ndio mnapenda mwa ile sala ya baba yetu. Ndio maana aliweka lile neno utuokoe na ule. Wanafunzi wakamwambia, Bwana utufundishe kuomba. Sana anza kuwafundisha mule msala, na waambia msikuwe mnasahau kusema utuokoe. Amen. Inazungumziwa kwa maisha yote. Ingekuwa ni somo juu ya wokovu. Kristo baada ya kutuokoa mzee Gasari, tunaokoka kila. Amen. Jana niliokoka. Inatakiwa tena leo nifanye nini? Kesho tena nifanye nini? Hiyo. Kila siku niokoke. Yupo yule anayewinda wokovu yetu. Hapendi tubakie ndani ya Yesu, anapenda tumsindikize jehanamu. Jehanamu imetengenezwa kwa ajili yake, mehana hatosheki na wale malaika. Anataka hapana na sisi na wengine wamsindikize Yesu. Ni sasa mule Yesu akajua ninaokoaga kila siku. Ni ipo siku ya kuokoka kweli kweli. Njoo hii yenye malaika walitangaza hapa. Vile mliona akienda msiogope, vivyo hii atakuwa rudi. Atuokoe kweli. Ile ndio kutuokoa sasa na ule mwovu. Anatupokonya mikono yake. Anaenda kutimiza lile neno kwenye tutaulizaga magonjwa ulishaenda wapi? Uko wapi magonjwa? Ase ile siku tutaulizaga vile Paulo alifunuliwa. Sasa tuko kule kwa alitubeba tunauliza kumbe mtu anaweza maliza miaka 100 hagonjwi. Tunauliza magonjwa uko wapi? Mauti na wewe uko wapi? Na wewe njaa uko wapi? Sababu yale ndiyo yalikuwa adui wa wokovu wetu. Akatuokoa na ile eleka kwa. Sijamaliza pale bado. Nataka kusema pale njo kuja kuchukua watakatifu wa agano jipya. Yaani njo sisi. Ujio huu ni siri. Ujio huu ni fumbo. Hakuna ajuae ile siku. Hata yeye mwenyewe aliificha na akaambia wateule wake, hata mimi sijui na malaika walioko mbinguni. Lakini yeye alijua, sababu anajua yote. Lakini ni vile alipaswa kuambia, kwa sababu aliogopa kitu wanaitaka chiama. Sababu juzi aliwaambia yote aliyonipa Baba nimewapa. Alielewa nikibambia hii nayo ninaijua na nisiwaambii chiama itaniona. Sababu niliwaambia siwaiti tena watumwa, ninawaita rafiki. Na mtumwa hajui maneno ya watu ya bwana wake. Lakini ninyi vyote papa alinipatiaga na mimi niliwapatiaga zote, yenye siwapatie tu ni date yangu ya kurudia tu na mimi ya kunipatia. Nataka nikublire jihango isimuone, lakini kwa kwenda kuwafunulia polepole akamwambia, lakini sasa mtaona hii na hii na hii na hii na hii, mtajua kama mimi nakuja. Safi alisema pale au hasemi? Alishasema. Nyuma ya hii ibada yenye tuko nayo hapa, tutaenda muvisit ya makanisa za distriki yetu ya Bukavu. Mardi pasi ilikuwa axe ya Panzi, leo itakuwa axe ya Mwesanzo hivi. Na sasa wachungaji benye bako barafiki yangu kule nilibafunulia siri juu mkomite tulisema tusipime tena tunawakamata anotage. Na niliwafunulia siri ya Tangu dimanche na jana nilikuwa nawauliza, unashinda kanisa yako siku ya ngapi? Na anaisema. Unatoka hapo siku ya ngapi? Anaisema. Mimi namwambia saa ngapi? Anasema saa. Mimi namwambia ukitoka hapo senze unaweza sikia saa unaumia sana. Si kama iko mtu pastor sasa sikia kama kuko ubeke. Na bado niliambia vile nikipita hapo leo sibaoni patapata bulamba. Juu directement nasikia kama iyae sawa. Na Bwana wetu alishakasema siku ya kurudi kwake indirectement. Wajinga na wapumbavu ndio ile siku inaweza kamata kama mwizi, kama mtego. Lakini mimi Mwira ile siku haitanikamata kama mtego. Sababu Bwana wangu alishanipatia dalili kama madhihirisho, alama si. Donc ya tarehe ni sitalinormalize kama Mwira, kama Somali. Sababu tulisema juzi ule kiana alisema wenye hawasomi bana magumu, sisi tusoma na tufanye nini? Sasa Biblia inasema maafa mengi directement. Sa tunasikiliza habari za jinsi mitoni imebeba watu, hatutasema oh, vilienda kushoto, vilienda kulia, vilienda mbele, vilienda nyuma. Si mara moja tutajua Bwana wetu ana. Bwana asifiwe. Fungula ndio maana ilivimba ikafanya nini? Ni kweli alizikula kulia kwa atakulia meshi, tunajua alizikula ndio dalili zifanye nini? Niseme nini? Madhihirisho ya hizo dalili ndiyo inatupa kukesha tukingoja kwa hamu kubwa ule ujio wa Bwana wetu. Sabi nafika bengine banaogopa, lakini sisi tunasema Bwana wetu iko mlangoni. Ana. Amen. Hii ndiyo lengo letu kubwa la kuokoka, nalo ndilo lengo kubwa la kuingia kanisani, kwa kusubiri ujio huu wa siku. Sisi tunamngoja kila leo. Kama akuje midi tunasema 13 anaweza kuja. Akuje 13 tunasema 15 atakuja. Kila kakitu kanapita, hata kuredio tunasikia oh, watu fulani walioana kule walibariki ndoa Angleterre ya mwanaume na mwanaume, ya mwanaume na umbwa, ya mwanaume na farasi. Hamuvionaje nyinyi mnawaza ni mzaha? Ni kweli, ni kweli. Sisi hatutasema ni vya wazungu vile, basi tunasema Bwana wangu ana. Leo ni introduction ya mwisho, ujio mwingine wa Yesu Kristo. Atakuja mara ingine ili kuhukumu dunia, yani mataifa. Amen. Pale ndio Biblia inasema kila jicho itamuona, hata na wale waliofanya nini, waliomchoma watamwona. Kila jicho. Ile ndio yenye ukisoma Biblia Pastor Samuel, ile ndio naonaga Biblia inaenda inaandika siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Hamwezi elewa. Zekaria, kisha nimalize juu tutamaliza 7:30 leo juu ya zile kazi zenye nasema tenda fanya kesho, njoo tutakokota kidogo. Zekaria sura 14 aya nyingine asome sasa, aya ya kwanza mpaka ya tano. Nataka mliko na Kiswahili ya Zanzibar. Zekaria sura 14 aya ya kwanza mpaka aya ya tano. Kama hamupati basi nasoma mwenyewe.
Naisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tazama, siku moja ya Bwana inakuja, ambayo mateka
Ya tagawanyika
yatagawanyika kati yao, kwa maana itawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu. Na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji watakatiliwa mbali. Hapo ndipo
Atakapotokea.
atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alipopigana zamani siku ya vita. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni kuelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi.
Itasimama mlima wa Mizeituni unaoelekea utapasuka upande na upande,
Itakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
bonde kubwa ya
5. Nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la mlima yangu, kwa maana bonde lile la mlima litaenea hata Aseli.
ya
Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia mfalme wa Yuda. Na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye.
atakuja na watakatifu wote pamoja naye. Ni neno la Mungu, amina.
Amen.
Hapa ndio nimalizie sehemu hii ya leo, niseme nini? Atakuja kuhukumu mataifa. Ninajua ningali nitapana somo hili vizuri vizuri, lakini ili usichanganyikiwe nitaenda hivi. Baada ya kanisa kumaliza karamu ya mwana kondoo mbinguni, mnajua tukishanyakuliwa tutakuwa na miaka 3 na miezi 6 ya kupewa taji na miaka 3 na miezi 6 ya karamu ya mwana kondoo. Ile yote inaeneza miaka ngapi? Miaka 7. Alafu sisi huko katika hiyo miaka 7 ni katika amani na raha. Biblia inapita siri, haiseme tutakuwa wapi, na inasema peponi. Mungu mwenyewe anajua ni sehemu ya wapi mbingu yake kwenye atatuweka. Sasa Biblia inatuambia wale waliobaki hapa duniani watakuwa na dhiki kubwa. Amen. Ile dhiki kubwa inawaelekea wanani? Inawaelekea wale ambao hawakunyakuliwa, inaelekea mataifa, inaelekea Israeli. Hii dhiki kubwa, kwa machache nisemeje, ile ndio itakamilishwa na vita kubwa ya Armageddon. Ile vita Armagedoni, mkuu wake ni nani? Ni mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo.
Wa uongo.
Naeleweka? Hawa vita hii itazaliwa na nini? Itazaliwa na neno linasema hawa watainuka na kusema hakuna Mungu, mimi ndimi Mungu. Naeleweka? Asiyekuwa na namba ya 666 hauzi, hanunui, hafanyi chochote. Kutakuwa sehemu mbili za watakaopinga uongozi huu wa ulimwengu ule. Wapo mabaki ya agano la kale, sorry, ya agano jipya, ambao watajitahidi kujikomboa kwa damu yao wenyewe.
Nani ataweza?
Usisubirie hiyo wakati, sababu haiko ya kila mwanaume. Haiko tena damu ya Yesu pastor, me damu yake mwenyewe.
Yako we peke.
Anajitoa mhanga, anasema walinifunza mateso ya Jehanamu, walinifunza moto wa milele. Ninajua kosa nilifanya jana, ndio ilituma parapanda ilipolia sikufanya nini, sikuenda. Huyu atapita katika mateso ya ajabu na ya pekee, Akikataa namba ya mnyama na kuabudu hiyo sanamu yake. Kama ni kidole, kidole cha kufuata, vidole 10, hakuna kukata yote kulimoya, moja kwa moja ndio uteseke. Kama ni kukata mguu, kama ni kukata wa kufuata, habata kukata shingo, sababu bakata shingo unafanya nini mara moja?
Unakufa mara moja.
Unakufa haraka, lazima watakupeleka. Wapendwa, niwaambie nini? Mpaka Biblia inasema hakuja kuweko mateso sawa na ile tangu dunia ilifanyaga nini? Tangu dunia iliumbwa. Mtasubiria hapo, mtangoja hiyo. Damu ya Yesu ingali tayari kutukomboa, kusafisha na kuosha dhambi zetu ingali mapema, ili tukifa tufe katika mavazi meupe. Kama ni parapanda tunanyakuliwa, sababu huwezi kuiweza hiyo, haiko ya kila mtu. Kuna wale ambao watasema hatuwezi, lakini kuna wale wengine ni nani wafundishaga hiyo, lakini kuna wale wengine wanaitwa Wayahudi mabaki ya Mwenyezi Mungu. Wao wanasema, sababu kwa leo kuna sehemu tatu za Wayahudi. Kuna Bayahudi balibero, maana yake habaamini Yesu na habafuati habari za sheria yao ya Agano la Kale ya Mungu wao, habajali dini. Ce sont des libéraux. Akili zao hazijui vipi. Nabii ya Yesu hawajui. Nabii ya Mungu asende wa Mungu wa baba yao Ibrahimu. Ce sont des libéraux. Kuna Wayahudi wa pili ni wale wangali wanashika hata sasa leo sheria za Mungu wao. Bale ndio mpaka kwa masuku fulani bangali banaendaga Palestine, pale kwenye Waislamu wameshika na kubomoa hekalu na kujenga kwa msikiti, wakacha hikibambazi kidogo hivi penye banaenda kule banaionaka, ndio banaita Biblia mur de lamentation. Waliacha ile sehemu ikuwe inaumisha mioyo ya Wayahudi sawa. Nakumbuka jinsi hekalu lenye Mungu wao Sulemani, kwa njia ya Sulemani ilijengwa, wakaacha mur de lamentation. Na Wayahudi wanaendaka kule kwa masikukuu, wanalia pale, wakielewa hapa ni kwetu hapa, na qu'il pleuve qu'il neige, hapa ndio hekalu yetu inapaswa ijengwe hata iwe nini. Et à l'heure où je vous parle, majengo ya ile hekalu yote isa niko na wahubiri iko tayari. Amen. Siku tu mnasikia Myahudi ameshinda Mwarabu, habatafanyaka hata 2 minutes hekalu halifanye nini pale. Mnaelewa leo ba artiste ba kwanza, ba architecte ba kwanza, ba technicien ba kwanza, ba électricien ba kwanza, ba championnat ba kwanza kumchezo ya kabumbu kubyote ni Mwisraeli. Mubyote wao ndio wako yumo. Ni kufumba na mfumbua tu itakuwaka Pasteur Kasali iko kuidémonter tu, haiko hata maison préfabriquée, ni kufumba tu na kufumbua pia hekalu ina yake. Na mnajua ile ndio dalili ya mwisho tunasubiri, na Bwana wetu anatufanya nini? Ukisikia tu ile usichungange tena vitu vingine. Mbona iko sawa, nielewe hapo. Ile neno ndio ilituma Yesu anasema, sasa mtasikia ile mwenyiko juu ya nyumba alikuwa anajenga hao papa asitirimuke tena. Uliara cho nyaga sana kwa kuli na moto rono msumari na Yesu anashikile kuli. Kulwenu kama mtasikia hao msikii ninawaona. Alafu tukima ile kutakuwa vita kubwa ya Haramagedoni mpaka niende haraka, Wayahudi maraba silaha zao zitafanya nini? Zitafika mwisho. Watakimbia huko wajifiche, na wakilalamika wanasema yule mwa ulitutumiaga wa kutukomboa Masia yuko hapa. Mataifa mwenye atapata chance ya kumficha nyumbani mwake atapata neema ya kuingia mumila. Njoo lile neno mnahubiriaga, atabagua mbuzi na kondoo na ndugu. Ndugu ni Israeli, mbuzi ni mwenye alikataaga Mwisraeli mvita ya Armagedoni. Mwenye alienda anasema njoo wale, wanasema njoo bwana pita hapa. Njoo lile neno la Yesu, nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa uchi hamkunivika. Mnakaa hivi kuna chi mwingine shida tunaelewa Kidogo tunacheka, tunasema sifa kwa Mungu tu, hakuna shida. Tunasema anashindwa kusitiwe, anashindwa somo lake kuliweka daleta enda espa. Pale ndio Yesu alisema nilikuwa uchi, nilikuwa gerezani, nilikuwa nini, hamkunitazama. Njoo ile ile neno sasa. Kisha pale walipataka chance ya kufichika Mwisraeli, njoo kondoo. Njoo pale anasema ingieni katika ufalme. Ufalme ule haiko ufalme wa milele, ni ufalme wa miaka 7, miaka 1000. Msiniulize pale mngali mtapataka jibu. Sikia, saa miaka 7 inakamilika, Yesu atatuambia si ndio watakatifu wenye wanasema hapa, atashuka na watakatifu. Ni watakatifu gani? Ni wale waliookoka, njoo kanisa.
Amina.
Bale benye alishapanguza machozi, alishavika mavazi meupe, banangara pamoja na malaika. Atatuambia juu ndakuwaka, atatuambia haya na tushuke twende saidia ndugu. Ndio pale Yohana alifunuliwa akapanda farasi mweupe, na wale waliomsindikiza wenye mavazi meupe yanafunika sura hadi miguu yao. Njoo wanani wale? Sisi kanisa.
Amina.
Sasa tunatirimuka, Yesu anakanyaga mlima wa wapi? Wa Mzeituni. Sasa shuka tu hivi, kila mtu yote licho yake itafanya nini? Itaona jinsi anatirimuka pale. Sasa ndio wataimba ile wimbo waliimbaka siku ya mitende, Hosana mwana wa maana yake silaha watazitia chini, wanasema ulituonea, ulitusumbua, wa kutukomboa anafanya nini? Ile mara wanakuja mtukufu pale, ndio wataitika umasia wake, wanasema okoa sasa, ndio Hosana, okoa sasa mwana wa Daudi. Miguu ya huyu baba iko mirakile, saitakanyaga mlima wa Mizeituni unapasuka, yo pekee inaandaa tere kartepilare wa ajabu, mwatachimba anasaga majiwe kulimoya, milima inashuka kulimoya, gudro inaingia kulimoya, na peluze ya ajabu inaota kulimoya. Usiniulize sababu na mie ninaielewa kwa mfano na kwa sehemu, lakini Biblia inasema hapana, sio Biblia. Wimbo wa namba 80 na ngapi huu? Vyote tulivyoviamini taviona. Leo ni kuamini, lakini ipo siku ya kufanya nini? Ipo siku ya kuviona. Ndio maana tusiwe na oga na wasiwasi ya kuuliza maswali mingi. Cha kwanza ni kuamini, cha pili ni kusubiri. Tutaona itapasuka. Haleluya! Na saa inapasuka kunakuwa bonde. Niende haraka nimalize, niseme njoo pale bakina Daniele, bakina Ezekiele banasema kwa pua ya mianzi yake wale majeshi wa Armagedoni waliisha. Pale ndio Daniele na Ezekiele wanasema alialika ndege na wanyama wale nini? Damu ya. Biblia inaniambia damu ya wale watu wenye watakufa kwa pumzi ya mianzi ya pua yake itatembea kilomita 2000. 2000 kilomita. Hamjambo. Ninaeleweka sieleweka? Biblia yangu inaniambia atamfunga shetani, naeleweka. Lakini nabii wa uongo na mpinga Kristo wao ndio watazinduaga jehanamu. Wanatupwa siku ile ile wapi? Jehanamu. Lakini shetani yeye anafanya nini? Anafungwa miaka 1000. Kristo anaanzisha ufalme. Haleluya! Watakaoingia katika ule ufalme ni sisi kwanza ndio watawala. Nikisema sisi, mimi nasema kanisa.
Amina.
Na kila mule mtu atatawala, Papa Kasali, Papa Mzee na Mwira, Selo na Peke.
Amina.
Ba gouverneur ni kanisa, ba ministre juu ile wakati si mnasikia inaitwa ufalme, maana yake leo ni gouvernement.
Ni gouvernement ingine na baguverna ni sisi. Tutakuwa na makoro asoral, tuko na miili ya utukufu. Haizuiliwi, haiombe transport ndio tubebe raporo Yerusalemu. Kama mimi atanibeba Etazini, haiombe probleme ndio nisafiri nifike Yerusalemu. Niko naenda sawa vile Yesu alisema. Kumbuka Biblia inasema tutamfanana yeye. Jinsi alivyo ndivyo tutakavyokuwa. Mbo vikia kiwa tu chembe chembe huko hakuna problem. Itadependre na kila mtu vile alitumika na pete zake. Huyu ni wa nyumba kumi, huyu ni chef de quartier, ni wa aveni, huyu ni gouverneur, huyu ni Sama Lukonde. Juu kule kuna kwa wenyewe watakuwa kwa ile gouvernement ni wa premier ministre.
Amina.
Ça dépend na jinsi alitumika kuna yote au mai dunia.
Na balikirie
Na kutakuwa barekri bale benye Biblia inasema sasa tuko tunapita mule muna bahari ya kupima matendo yetu, wao wanaingia tu kama wanaokoka tu,
Babalikirie.
lakini hana hata pete hata moja. Ni kweli Mungu awape neema muingie, lakini muingie na karate. Isaka anasema umweni ingie kwanza, umweni ingie kwanza. Na waniibe pete, lakini pamoja nijue sikwenda wapi, sikwenda jehanamu, lakini mimi nawatakia mtumike mpate taji. Alafu ile ujio itakuwa ya ajabu na ya pekee, ni ya kuhukumu mataifa. Nimalizie hapa. Vile mlivyoona akienda na ndivyo atakavyokuja. Hii wiki tuelewe kwamba tutajifunza kwamba neno lile ni kweli na amina, alivyokwenda na ndivyo atakavyokuja. Miaka iende, siku ziende, Bwana wetu atakuja kutubeba. Mungu awabariki asubuhi ya leo, awape neema ya kumungoja na kusubiria na kujua angali atakuja. Na tukule na tuvae na tuoe na tuoeshe metu kwetu, najua Maranatha, maana yake Bwana wetu ana. Usimame, fanye maombi ya toba ya kungoja ujio wake. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninamwombea msikilizaji na mtazamaji ambaye amesikia hili neno leo. Tangazo la malaika kwa wale mitume leo limekuwa tangazo kwetu kwamba ungali utakuja. Ninakuomba ewe Mungu, samehe huyu baba na mama kabla ujio wako Yesu haujaja. Osha dhambi yake, mpe neema ya kuwa tayari ameshinda madhaifu na mwili na dhambi ambazo zinamzingira upesi. Kila yoyote ile inayomshinda mpe neema ya kuiweza kabla ya ujio wako. Kila dhambi hajaungama bado, mpe neema leo ya kuikumbuka na kuiungama. Madhaifu katika imani yake na Ukristo na huduma yake, leo Mungu aanze kuimarisha vilivyolegea, ili ujio yako isimnase kama mtego. Neema hii naiombea kanisa kwa jina la Yesu, amen.
Asante sana, tunashukuru.